Jina naitwa Abdalla Salum Madirisha, ni mchezaji wa Biashara United, nacheza nafasi ya fullback wa kushoto. Mimi ni mzaliwa wa Morogoro, wilaya inaitwa Kilombero, tokea kuna sehemu panaitwa Ifakara. Maisha yangu ya mpira nimeanzia nikiwa shule ya msingi, shule ambayo inaitwa Msolwa Station, kijijini kidogo. Nimeanza nikiwa nipo darasa la tatu kucheza mpira kutokana na blaza yangu alikuwa kapteni wa shule. Kwa hiyo akanipa nafasi ya kucheza mpaka nilipohamishwa shule kuhamia Ifakara, katika shule inaitwa Ifakara shule ya msingi. Hapo napo Mungu naye alinishikia, nilipofika darasa la tano nikapata nafasi ya kucheza timu ya shule. Pia nikacheza kwa kuaminiwa sana. Hivyo nikaenda mpaka nilipomaliza darasa la saba. Bado tena ni Mwenyezi Mungu naye akanishikia, nilipofika shule ya sekondari, shule inaitwa Kwa Shungu, na hivyo hivyo nikawa napata nafasi ya kucheza toka nipo form 1. Nikapata nafasi ya kucheza kwa nafasi niliyopata kwa darasa. Kipindi nipo form 1 nilikuwa kapteni wa darasa langu. Yaani kwa mashindano ya darasa hivi mimi ni kapteni. Hivyo Mwenyezi Mungu akanishikia mpaka nilipomaliza form 4 nikapata bahati ya kujiunga na Azam, na kituo cha Azam kwa kwenda kwa trial. Ilikuwa imeitishwa trial, nikaenda nikafanya vizuri kupitia akademi yangu, sababu nilikuwa kipindi nacheza shule ya sekondari pia nilikuwa na akademi nacheza inaitwa Kilombero Squanet Academy. Basi nikapata nafasi siku hiyo walikuwa wanahitaji watu kwenda kufanya trial Azam. Basi mwalimu wangu akaona mimi nafaa kwenye akademi, akanipendekeza, wakanichangia kama akademi, nikasafiri nikaenda Azam. Pia nikafanya vizuri katika wachezaji kama 5,000 tuliokuwepo katika trial, lakini tulikuwa tunataka kama wachezaji 16. Mwenyezi Mungu akanishikia nami nikawepo katika jopo hilo la watu 16. Hapo ndo nafasi, hapo sasa ndo nikaanza kucheza mpira sasa kueleweka na nikiamini kwamba hii ndo kazi yangu. Safari yangu ikaanzia hapo. Nikacheza Azam under 20 kwa miaka miwili. Mwaka wa tatu Mwenyezi Mungu akaniwekea wepesi, nilikuwa napata nafasi kwenye timu kubwa pia kwenye kusafiri nao, napata nafasi. Kipindi hiko Azam kulikuwa na mwalimu anaitwa Mingange. Namshukuru sana wewe mwalimu, nilienda trial katika watu ambao walitoka kunipenda naye mimi nikiwemo. Kuna mtu alikuwa anaitwa Valentino ndio nilikuwa nimeenda naye kutoka kwenye akademi yetu. Kwa hiyo akatokea ametupenda kwenye akademi yetu, kutokana na akademi yetu tulikuwa tunatoka wachezaji wengi sana kama akina Oscar Masai, kama Andrew Mchimba, kama akina Aishi nao walipita kwenye akademi yetu. Kwa hiyo ni wengi ambao walikuwa wanatoka. Kwa hiyo tulipofika ilikuwa nyepesi hata kwenye kupokelewa kutokana na akademi yetu ilikuwa inaaminika. Kwa hiyo baada ya hivyo Mwenyezi Mungu akanipa wepesi, Mingange akananiamini, napata nafasi kwenye under 20 na kiufupi nimecheza mechi zote. Ukiachana na zile ambazo nilikuwa majeruhi, lakini nashukuru nicheza mechi zote ambazo nilikuwa nipo mzima. Mingange akanigia nafasi nacheza dakika 90. Mashindano ya under 20 2018 kumbuka nilicheza mechi zote mpaka tunaingia finali tunafungwa na Mtibwa kwa penati. Mechi zote nilicheza. Basi kwa hivyo 2019 nikapata nafasi pia ya kuwa kwenye timu kubwa huko na napata nafasi kusafiri nao. Nakumbuka tulikuwa tumesafiri tulienda Zanzibar, ndio safari ya kwanza kusafiri na timu kubwa. Tulienda Zanzibar kumuenzi Jeba ile mechi alicheza na Mtibwa. Na ile mechi nilikuwepo nikacheza, na pia hata mechi za pale ambazo ilikuwepo kipindi kile cha corona ndo ligi inaanza, tulikuwa tumeitwa wachezaji under 20 na mimi naye nikiwemo. Kwa hiyo kwenye mechi baadhi ambazo za ligi nilikuwa nakaa benchi hivyo. Kwa hiyo nikapata hamasa kubwa sana ya kuona sasa mimi na mafanikio yangu na hayakaribia. Maisha, safari ya kufika mpaka kutoka Azam mpaka nafika Biashara ilikuwa hivi. Nakumbuka mwalimu wangu Mingange alikopo yupo Lipuli, mimi kipindi hiko nacheza Azam. Akaona kuwapendekeza wachezaji kuwachukua Lipuli wakamsaidia, na mimi naye akaniona kutokana alikuwa ananipenda. Nikaenda nikachukuliwa kwa mkopo dirisha dogo, nikajiunga na Lipuli, lakini Mungu naye ikawa sio riziki kwa Lipuli, hatimaye ikashuka daraja. Lakini naye sikufa moyo kutokana nilikuwa najua anachokifanya na pia nilikuwa naamini kile ninachokionyesha katika mechi. Basi ikawa Mwenyezi Mungu akaniwekea wepesi. Tulivyorudi katika mapumziko, nakumbuka tumemaliza ligi, tumerudi mapumziko, nikapewa taarifa na mwalimu wangu Tuli akiongoza, kipindi hiko kuna kiongozi naye alikuwa kaongezeka kwenye akademi yetu anaitwa Kambi. Ni mtu wa Morogoro, lakini naye ni mtu ambaye anatusaidia sana kwenye akademi yetu. Akawa amemwambia mwalimu Tuli kwamba kutokana na kiwango cha madirisha anachoonyesha kutoka hii ligi daraja la kwanza, nilikuwa naomba kama inawezekana akafanyiwe trial Biashara, kwa sababu Biashara hana fullback.
Kwa kuwa Biashara alikopo hawana mbadala wa fullback namba 3, tulikuwa na fullback mmoja. Hapo ndipo kiongozi wangu au mwalimu wangu akaamua kukaa chini, akaona basi tumpeleke kijana akajaribu. Kwa hiyo wakachanga kama akademi, na pia kiongozi akichangia, huyo kiongozi anaitwa Kambi, naye akachangia pesa, wakanisafirisha nikaja Mara. Tofauti ya maisha ya timu ya Biashara na timu zingine, utofauti ni mdogo, kwa sababu nikisema niuweke utofauti ni kutokana tu Azam nilikopo ni mtu wa kubanwa, yani ni mtu wa ndani sana, kutokana ni under, tulikopo tunacheza under. Lakini huku Biashara ni senior, kwamba unaachiwa ujue kujicontrol mwenyewe. Huo ndio utofauti mkubwa kati ya timu ya Azam, kipindi nipo Azam, sababu nilikopo under nilikuwa nabanwa sana, ila huku nilikuwa nimepewa uhuru zaidi kujiendesha mwenyewe, kwa sababu nilikuwa nishaonekana ni senior, kwamba najielewa mimi mwenyewe. Kwa maono yangu mimi kuhusiana na biashara ya ligi kuu na ya hii hapa ya nini championship, utofauti upo kidogo, yani kidogo sema, kwa sababu ligi kuu upo na wengi wanauelewa, yani wengi masinia, kwamba kwa sababu mimi nilikuwa nimetokea under, nilikuwa naweza hata kwenda kumfuata mtu nikamuuliza, bwanangu kuna kitu fulani kitu fulani, labda akanisaidia. Ila kwa sasa hivi kwamba mimi ndo nafuatwa kutokana tayari nishaonekana ni mkubwa, tayari nishaanza nao senior na nilikuwa napata nafasi na naonyesha. Kifupi nimecheza mechi nyingi tu, Mwenyezi Mungu alinijalia nipata nafasi mechi nyingi tu kipindi timu ilipo ligi kuu, takriban kama mechi 15 nilikuwa nimecheza, na mechi kubwa kubwa kama Yanga nimecheza nao, kama Simba nilipata nafasi na nikacheza. Kwa hiyo utofauti wa kipindi kile tupo ligi kuu na sasa hivi changamoto inayonipata mimi ni kwamba nafuatwa kwamba blaza kuna hiki na hiki na hiki, yani mimi nakuwa natumika kama kwenye kushauri. Cha kwanza tuwashukuru TV3 kwa sababu wameona mbali sana, sababu kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa yani nilikuwa natamani vionyeshwe, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kama ombi langu pia kwa aliona, kwa sababu naamini nilikuwa naomba mimi na wengine na naomba kwamba itokee hata yani TV yoyote ije kuonyesha mashindano ya championship. Kwa hiyo sisi tunawashukuru championship, na pia wamekuja kutoa chachu kubwa sana kutokana sasa hivi kila mchezaji anacheza kwa kujiuza kutokana anaonekana kupitia TV3. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawashukuru sana, wamekuja kutupa motisha wachezaji. Tunaamini kwamba sasa hivi hata kucheza ligi kuu, kucheza na huku inaweza ikawa sawa, na unaweza kucheza huku kupata nafasi pia kwenye timu kubwa ligi kuu kutokana na unaonekana kupitia TV3. Kiukweli nacheza mpira nikiwa na malengo makubwa sana, ila lengo ambalo ni la dhati, yani ambalo natamani nilitimize hata kesho, nifike mbali zaidi, yani nisicheze hapa tu nilipokupo sasa, yani nikisikia nicheze ligi kuu na pia nipate nafasi kwenda kucheza nchi zingine, niweze kuitwa timu ya taifa pia hivyo. Na kingine ni natamani sana niwe na maisha mazuri kupitia hiki ninachokifanya, kwa sababu naamini hiki ndo chachu ya mafanikio yangu. Kwa hiyo ninapofanya vizuri na ninapotimiza malengo yangu kwenda huko nje, naamini nitaweza kusaidia familia yangu, watu wanaonizunguka, pia jamii. Nitakuwa mfano bora kwa jamii, pia nitakuwa nafundisha vijana, nitakuwa naelekeza jinsi gani wafanye. Kwa hiyo hivyo natamani sana nifike mbali, hao ndo malengo yangu. Natamani sana nifike mbali ili niwe kioo kwa jamii, pia niweze kusaidia familia yangu na mimi kutimiza malengo yangu. Kwa burudani ya ligi ya Championship, angalia kwenye TV3 ndani ya Star Times. Game on.